Naam, likiwa eneo linalojulikana kwa kukaidi serikali na kufuata maelekezo ya kinara wa ODM Raila Odinga, Rais William Ruto kwenye ziara yake Kisumu Jumamosi hii alitua Kondele na kuwahutubia maelfu ya wakazi siku chache tu baada ya kuwateua viongozi wa ODM kwenye baraza lake la mawaziri, huku akiwafanyia matani wakazi hao wa Kondele akiwa ameandamana na viongozi wengine. Ruto alilihakikishia taifa kuwa hakuna sehemu ya Kenya itakayoachwa nje katika maendeleo ya kitaifa kwa sababu za kisiasa au kikabila. Ruto amekuwa katika ziara ya kimaendeleo ya siku 4 katika kaunti za Migori, Homa Bay, Siaya na Kisumu tangu Jumatano juma hili.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi na John Mbadi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, jamii ya Wajaluo hapa wameingia wakakaa kwa kiti ya National Treasury, haijawahi fanyika. Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na baba mushikane, muunganishe nchi ya Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Wuothorumo, kutoka Mageta mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Mount Kenya mpaka hapa Gembe Hills. Muunganishe Kenya na ufanye kazi yako ya kikatiba ya kuleta Wakenya pamoja.
Kondele ndiyo headquarters ya siasa ya Kenya nzima. Naomba kwamba uwapatie hawa vijana sehemu ambao wanaweza kufanyia kazi hapa sehemu ya Kondele na Kisumu.
Mr. President, I want to thank you. This is the home of Raila Amolo Odinga. And we have been worried when we've been told about shareholding company. Thank you for bringing Kisumu back into the fold, because Luos are Kenya and you are the president of Kenya. Asante sana. Thank you very much.
Wangapi wamekubaliana na sisi ya kwamba tutembee pamoja na Rais Ruto? Mimi sina mengi ila tu kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tukiendelea mbele tutazidi kushikana mkono kama Wakenya.